وأذانا كفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور ما ببصائرنا وأبصارنا واستعمل كريم. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم بموتانا وأحيانا تم لما علينا بالحجة لا حجة علينا وشهد لنا شهد علينا وظلم حق علينا وقبل علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وبقلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب. Tukiendelea na tafsiri, Mwenyezi Mungu katika kumpumbaza Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia isbir ala ma yaqulun, subiri kwa wale ambayo wanaoyasema, yale maneno wanayosema, basi subiri, sababu maneno ni uchungu, maneno hutia dhiki, maneno yanachoma moyo. Basi ambaye isbir ala ma yaqulun, yani subiri kwa yale ambayo wanaoyasema. Wadhkur, na umtaje, abdana, mja wetu, Dauda, Nabii Daud, dhal aidi, mwenye nguvu, dhal aidi, mwenye nguvu katika ibada. Innahu, hakika yake, awwabun, ni mwenye kurudi sana kwa Mwenyezi Mungu. Innahu, hakika yake, awwabun, mwenye kurudi sana kwa Mwenyezi Mungu. Inna, hakika yetu sisi, sakharna jibala, tumewasafirisha majabali, mahu, pamoja naye, yusabbihna, yaleta tasbihi, yamsabihi Mwenyezi Mungu, yamtakasa Mwenyezi Mungu, bila ashiyi, kwa jioni, wal ishraq, na wakati wa mchana, wakati kutoka jua, yani wakati wa jioni, wakati wa shai na wakati wa kutoka jua. Ishraq ni kutoka jua. Watayr, na ndege, mahshuratan, wamekusanya, na ndege wamekusanywa kwake yeye. Kullun, wote hao majabali, ndege, lahu, kwa ajili yake yeye, awabun, ni wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Awabun, wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu sana. Washadadna, na tumekaza, mulkahu, ule ufalme wake, yani ufalme wake tumupa nguvu kabisa. Wa atainahu, na tumempa yeye alhikma, hikma, akili, kupata werevu. Wa fasla alkhitab, na kupambanua mazungumzo, yani kupambanua mambo. Wa hal ataka, na je imekujilia wewe, nabaul khasmi, habari kubwa ya utesi. Idh, kumbuka, tasawaru, wamepanda ama wameparaga, almihrab, ile mihrabu yake ambayo iko kwenye msikiti. Mwenyezi Mungu atuambia isbir ala ma yaquluna, subiri kwa wale wanaoyasema. Na tuko katika swad. Swad maana ni isbir. Isbir kuna nini? Swad. Na hiyo swad ndio katika majina Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aitwa Sabur. Katika majina Mwenyezi Mungu aitwa Sabur. Na katika swad tumesema kuna kesi karibu kesi tano ziko hapa. Hapa tunaona kesi namna gani zilikuwa zikihukumiwa. Kuna kesi sampuli tano ambazo ziko.
Na akasema swad ni kilma ambacho katika Qur'ani kuna nun, kuna qaf, kuna swad. Kuna suratu Nun, suratu Qaf, suratu Swad. Na maana swad ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu, Sabur ama Sadiqul Wadi au Sadaqallah au Swad, maana limestahiki. Kwa isbir, subiri, ala ma yaquluna, wale wanaoyazungumza. Na tukasema kwa kuwa hichi kilima cha swadi ni dawa, kilima cha swadi kwa mtu yote mwenye kusumbuliwa na kichwa ambao kwamba kisopona kisosikia dawa, basi achukue karatasi isokuwa na mstari aandike hii ni swadi 90, yani swadi swadi mara 90, kila mstari mmoja andika mara 10, itakuwa mstari 9. Kisha basi uvae, itakuwa ndio dawa. Kwa nini swadi iwe ni dawa ya kichwa? Kwa sababu inatokana na Sudan. Sudan nini? Ni kuumwa na kichwa, maradhi ya kichwa Sudan. Na ile Sudan yenyewe pia ukihesabu elfu zake ni 165. Sudan 1165. Na ukihesabu la ilaha illa Allah pia ni elfu 165, yani kihesabu ya abjadia. Kuna hesabu aljuma lukamil, kuna hesabu ambayo kwamba ukifungua juzu kabla alhamdu utaona kuna harufu fulani, baada ya kuandikwa tambat ndefu utaona imeandikwa abjad, hawaz, huti, kaliman, safas, qarashat. Angalia juzu hasa zile abjad chini utaona kumeandikwa namba, utaona alifu 1, b 2, jimu 3, dali 4, tena tano, namna hiyo. Hasa ile suda kihesabu ni 165 na la ilaha illallah kihesabu ni 165. Kwa hiyo ikachunguzwa pia la ilaha illallah ni katika dawa ya kuumwa na kichwa. Mtu akiumwa na kichwa ashike kichwa chake na akisomee la ilaha illallah mara 165. Kwa leo tulikuwa dawa ya kuandika na dawa ya mkono kushika kusoma. Ndio ukienda hospitali waweza kupata tembe ama kwa karatasi, ukaambia kama wapi chemist karatasi. Kwa karatasi ni swali mara 90 ni dawa ya kichwa. Na ukishika kichwa kama umwa la ilaha illallah la ilaha illallah, basi 165 itakuwa pia ndo dawa. Sisi tuna dawa kwa dua, dua ushinda dawa, dua ushinda. Angalia Sayyidatina Fatma alipokwenda Sayyidina Ali kwa Mtume akamwambia akamtumishi Sayyidatina Fatma afanya kazi nyingi, ana machofu. Mtume akamwambia wakati wa kulala asema subhanallah mara 33, alhamdulillah, Allahu akbar, basi akamwambia khairu laka min haji. Kwa hiyo ikawa hizi dua ndio panadol yake. Sayyidatina Fatma kwa panadol yake wakati wa kulala subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 ama 34. Ikiwa kwa panadol siku basi subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah, Allahu akbar. Sayyidina Ali akasema sikuacha hata katika zile za Sufini. Maana Mtume asema someni hizi na mtapata manufaa yake. Watu soma baada ya swala, basi atakataka atakulala pia usome hizi subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Basi Mtume ambiwa isbir ala ma yaquluna, subiri kwa wale wanaoyasema. Maana yote wanaosema ya kukanusha, ya kufanya mrongo, kwa hili jambo pia kwetu sisi ni uchawi, yote isbir ala ma yaquluna. Na ingine utaona isbir yaquluna wasabbih bihamdi rabbik, isbir ma yaquluna wasabbih bihamdi, yani baada ya kusubiri ulete dua, ulete tasbihi, wasabbih bihamdi rabbika, yani subhanallah na alhamdulillah, pia itakuwa ndo dawa. Adui akifanya uadui, wewe usifanye uadui, wewe subiri, wewe muombe Mwenyezi Mungu. Ni kama mfano mbwa, mbwa akikulilia na wewe amlilia, utakuwa naye nani? Mwanangu akulilia tena ngoja na mimi mlilia, mwate tu, wewe mnyekee Mwenyezi Mungu, subiri. Wasema kwamba subira, msubirifu hula mbivu, ama msubirifu hula mbivu. Yaani ukisubiri ndio utawaweza. Wasubiri ala ma asabak, subiri yote anayokupata. Ndio kwa wabashiri sabirina, wapeni bishara ni kusubiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni saburi na mtume pia ni mwenye kusubiri. Na Ayubu pia alipata sifa, Mwenyezi Mungu anasema inna wajadnahu Swabira, tumpate nani? Mwenye kusubiri. Ayubu alipata mtihani ya maradhi akasubiri. Wajua ukisubiri basi kuna mawili hapa, Mungu atakupa badali na atakufutia madhambi. Lakini usiposubiri badali hupati na madhambi kwa juu. Ndio Imam Shafi akataka mtazi katika moja mwanafunzi wake akasema, inna nuazika la anna la thiqatin min alkhulud walakin sunnatu dini fama almuazza bibaqi ba'da maiti wala almuazzi wa inasha ila hini. Akasema inna nuazika la anna la thiqatin, sitokupa pole sio tutaketi milele wana, walakin sunnatu dini. Inna nuazika la anna thiqatin min alkhuludi, katika milele, walakin sunnatu dini, sunna dini, kupeana pole ni sunna ya dini. Fama almuazza bibaqi ba'da maiti, yani mwenye kupa pole siku hatokufa na yatakufa pia. Wala almuazza, wala mwenye kutoa pole wa inaasha ila hina, atakaishi. Kupeana pole ni kutiana imani, na yatakana mtu akipatikana na matatizo mpe pole. Mtume asema man azza musaban falahu mithlu ajri, mwenye kumpa pole aliofiliwa basi yeye ana thawabu za ujira wake. Mtu akifiliwa kampa pole. Japo wanazuoni wengine watasawuf asema mtu akifiliwa na mke wake hufai kumpa pole, wanazuoni tasawuf hao. Lakini wakamwambia kwa nini kumpa pole mke wake? Usimpe bwana, kifiliwa na babake na mamake na ndugu yake, hapo umpe pole. Lakini mke ikoaje umpe pole na imefiliwa na mke? Watasawuf wafikiria mbali, maana ni mke wapi mke wake atampe pole wewe? Lakini sisi peana pole, mtu atakapeane pole. Ndio ile mmoja katika tasawuf alikosa alfajiri jamaa, akasema ajabu, nimekosa alfajiri miaka sijakosa, nimekosa leo, hakuna hata mmoja alioniuliza wala nipa pole. Lakini kifiliwa na mtoto wangu nitapa pole watu tele, ambao msiba wa kukosa jamaa kwangu ni mkubwa zaidi kushinda msiba wa kufiliwa na mtoto wangu. Yaani watu wa zamani mtu akikosa jamaa alikuwa akipa pole pole bwana, leo alfajiri. Ile tasawuf hii ni elimu mbali ambayo kwamba hatuna na hatuitaki. Basi isbir ala ma yaquluna, subiri wanaosema. Wadhkur, na umtaje abdana, mja wetu. Makeni ni katika tashrifu, ni nun bimaana ta'dhim, mja wetu. Mwenyezi Mungu akimpenda mtu wake mwita mja. Subhanalladhi asra biabdihi, mja wake. Fauha ila abdihi, yani ukisikia abdi maana ni mja. Mungu amekukubali uwe ni mja mwenye kumwabudu. Ndio Mtume asema la tutruni kama atrat nasara almasih ibn, msinisifu sana kama alivyosifu Masihi ibn Maryam. Inna maana Abdullah wa rasuluhu, mja wa Mungu na mtume wake. Faqulu Abdullah, yani watu wako labda ile Abdullah ni kumdhara mtume, kumbe ndio daraja kubwa. Hakuna daraja kubwa ya mtume kama kuitwa abdu. Yani Mungu amekubali kwa wewe wamwabudu, na mahali pakubwa utaona uitwa abdu. Subhanalladhi asra bi abdi, katika miraji ameitwa abdi. Katika alipopanda mbinguni fauha ila abdihi. Katika swala wana ulama qama Abdullahi, mwana abdu, abdu, abdu. Kwa hivyo abdu ni mja ambaye alokubalika na Mwenyezi Mungu. Na hapa bi maana taadhim, wadhkur abdana, yani mtaje mja wetu Dauda. Huyu Daudi ana nini? Tuanziwa na Daudi na kesi ya kwanza kwake, dhal aidi, mwenye nguvu katika twaa, innahu, hakika yake awwabun, ni mwenye kurudi sana. Mwenyezi Mungu amesema Nabii Daud ni mwenye nguvu, alikuwa akitengeza nguo za zita. Nabii Daud ana nguvu katika ibada. Unajua ana nguvu gani katika ibada? Nabii Daud, Mtume asema habu siyami ila Allah siyamu Daud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Yani hakuna saumu anayopenda Mungu kama saumu ya Nabii Daud. Nabii Daud alikuwa siku moja akifunga, siku moja akila, na ndio saumu ngumu. Unajua saumu mfululizo si ngumu. Wewe ukiamua kupiga Rajabu yote utaipiga tu, lakini leo upige msosi, kesho ufunge, kesho kutwa hapo kuna taabu jamaa. Wewe ndio utaona sita, watu wengi hawawezi kuhesabu ile Idi tu, ile mitosi ya Idi tu, wewe tena kufunga sita. Kiangalia jana nimepiga mitosi, kesho ufunge sita. Ndio ikatoa thawabu, man sama Ramadhana thumma atba sita min Shawwal Kana kasiyami ndani, mwenye kufunga Ramadhani kisha akafunga na sita ni kama alifunga mwaka mzima. Zile siku sita thawabu zake utaandika thawabu za mwaka mzima. Tena thumma atba, ufuatishe, yani ufunge zote. Kwa saumu ya kufuatanisha si ngumu, lakini saumu ya kufunga siku kwa siku ndio ngumu. Leo ule kesho tena, hasa ikiwa wengine hawafungi ndio ngumu zaidi. Angalia Ramadhani sahali, sababu watu wote hufunga kisha faradhi, lakini malanti wewe ukisikia mtu afunga Jumatatu na Alhamisi ujue ni mwanamume kweli. Jumatatu Jumatatu apige somo, Jumanne ale, Jumatano ale, Hamisi apige somo, Jumaa ale, Jumamosi ale, Jumapili ale. Ukiangalia hapo kuna chamcha makuni hapo. Kwa hiyo kwa Jumatatu wamejikaza, wana nguvu. Na saumu ni imani, si nguvu. Saumu haifungi kwa nguvu. Waweza kujiona jitu bonge bulldozer haliwezi kufunga. Na likifunga alikuwa taabani, Haliwezi. Saumu tena kwa saumu kali kweli. Naweza kuwa mtu kama kijiti baba, lakini apige somo, apige Rajabu, apige Shabani, apige Ramadhani, hata hajala hata ogopa. Yaani ibada ni nguvu ya moyo, si nguvu ya mwili. Ibada ni nguvu ya moyo, si nguvu ya mwili. Hilo ndio lifahamu hilo. Nguvu hazifanyi ibada, moyo ndio unafanya ibada. Basi wadhkur abdana, mtaje mja wetu Dauda dhal aidi, mwenye nguvu, na alikuwa akitengeza nguo za zita. Hiyo ilikuwa ni upande wa kufunga, kuna na upande wa qiyamul layli. Na Nabii Daudi alikuwa na qiyamu. Wajua hii somo iko toka kwa nyuma, toka kwa nyuma. Nabii Ibrahim alikuwa akifunga siku tatu kila mwezi, Nabii Daudi alifunga siku tatu. Nabii Daud alikuwa akifunga siku kwa siku, siku kufunga siku kula. Nabii Nuh alikuwa akifunga siku zote. Nabii Nuh alikuwa hali kabisa kufunga siku zote. Nabii Musa afunga siku 40. Basi hii ndio somo, ndio wakati sisi tufunga Ramadhani. Basi somo yake ni hiyo. Tena wayaqumu nisfa al-layl wa yanamu thuluthahu wa yaqumu sudusahu. Angalia Daudi badala ya ibada tena ni khalifa, ana na kuinuka usiku. Kuinuka usiku vipi? Wayaqumu nisfa al-layl. Nabii Daud alikuwa akilala masaa 6, akilala. Yani akifanya ibada kuanzia saa 1 mpaka saa 6. Wayaqumu nisfa al-layl, saa 1 mpaka saa 6 afanya ibada. Wayanamu thuluthahu, kisha na ale masaa 4 walala. Maana thuluthi ni kitu mara tatu. Kwa hivyo kuna mbili, thuluthi yake ni 4. Afanya ibada kuanzia saa 1 mpaka saa 6. Kisha hapo walala saa 6 mpaka saa 10. Ashamaliza saa 10, wayaqumu sudusahu. Kisha ile sudusi ni 2, 12 sudusi yake ni 2, yale masaa mawili kufanya ibada. Na ndio ibada ngumu hiyo. Hakuna ibada ngumu kama kufanya ibada na kulala na kuamka kufanya ibada. Na kama uamini jaribu. Utasikia kuna wanazuoni, kuna mawalii walikuwa wakiswali udhu wa ishai na kiswali alfajiri. Yaani kitawadha ishai halali udhu wa swala. Si kupatikana na hadath, kupatikana na hadath. Lakini ule udhu wa swala ya faradhi basi hatawadhi kwa sababu ya kulala. Atawadha kupatikana hadath, akiswali udhu wa ishai, akiswali alfajiri. Kwa miaka 40 na hajaacha hata siku moja. Yaani mtu miaka 40 hajui kulala usiku. Ulala saa ngapi? Ulala mchana. Na mengi sio kidogo, kina Abu Hanifa, kina Said bin Jubairi, kina Habib Saleh, kina Sheikh Abubakar bin Salim, kina Said Abdul Qadir Jilani, kina wangapi hao? Baada ya Habib Saleh alikuwa akimsomesha mtoto wake Ihya Ulumuddin mwenye Badawi saa 8 za usiku. Hata wakati mmoja Sheikh Said alimuona mwenye Badawi saa 8 usiku ameshika taa kikandili na kitabu yao enda kusoma. Kuna kibanda Habib Swaleh wamsomesha Ihya Ulumuddin saa 8 za usiku, na hajakosa kwa muda miaka 18 hata siku moja. Wewe wanafunzi uko tayari mweke somo saa 8 za usiku? Alfajiri yenyewe uswali alfajiri licha saa 8 za usiku, na hajakosa kwa miaka 18. Tena zamani hakuna maspika, hakuna taa, ni taa za mkono tu za kandili, lakini hakukosa. Kwa watu walikuwa wakiinuka usiku hao, watu wakihitimisha khitma. Sasa wale wanaoswali udhu wa ishai Kwa miaka 40, na hawa wanaolala basi wanaolala ndio thakili zaidi. Unajua usingizi hakuna kitu tamu kwa binadamu kwa usingizi. Mpaka binadamu ameshindwa kujua utamu wa usingizi ni upi. Labda kujua utamu wa usingizi ni kabla hujalala ama na ukilala ama ukiamka utaambia ni upi. Tamu ya usingizi na usingizi. Utaona kabla hujalala utajua wapi raha na hujalala. Usema kilala uko usingizini utajua wapi ile raha yake. Ukiamka ushamka utajua wapi ile raha yake. Kwa hivyo hakuna swala, na ndio mahali binadamu anauliza swala hawasema naam wala la. Kuna mahali kuuliza swala wewe ndio wala sio. Umelala, ndio umelala, utasemaje? Kuuliza umelala utasemaje? Unaweza kusema, ukisema utakuwa mlala. Kwa hiyo sio unasema naam umelala, unaweza kusema la umelala. Yaani hakuna jawabu hapo. Basi Nabii Daudi innahu dhal aidi, mwenye nguvu, alikuwa akifanya ibada masaa 6, akilala masaa 4 na akiinuka masaa 2 akifanya ibada. Innahu, hakika yake yeye, awwabun, ni mwenye kurudi sana, yatokana na aba ya ubu auban, yani awwabun, mwenye kurudi sana kwa Mwenyezi Mungu, yani akileta adhkar, akileta uradi tena Mwenyezi Mungu akamsakhirishia. Inna, hakika yetu sisi, sakharna, tumemsakhirisha, aljibala, majabali, mau, pamoja na yeye, yusabbihna, yakileta tasbihi, bil ashiyi, kwa wakati wa ishai, wal ishraqi, na wakati wa asubuhi, ashi jioni na ishraqi na asubuhi, watwera, na ndege, mashuratan, wamekusanywa, kullun, wote, lahu, kwake yeye, awabun, ni wenye kurudi sana. Nabii Daud katika miujiza aliyopana Mwenyezi Mungu alikuwa tasbihi zake akileta tasbihi na majabali na ndege. Ndio pale kumafahamna Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma Dauda yusabbihna ma'u wat-tayr wa kunna fa'il. Nabii Daud katika mambo aliyompa Mwenyezi Mungu amejalia majabali na ndege, ile tasbih anayoileta yeye basi yale majabali yanaleta na ndege yanaleta. Nabii Daud akisema subhanallah, basi majabali subhanallah, ndege subhanallah, miti subhanallah. Asema la ilaha illallah, majabali la ilaha illallah, na ndege la ilaha illallah, miti la ilaha illallah. Allahu akbar, majabali Allahu akbar. Basi utasema wanyama tatamka vipi kutamka mimba ya mtume? Hawa mandege hao huleta tasbih sio kubwa zaidi. Ndege kuleta tasbih ni kubwa zaidi. Ataletaje ndege tasbih? Wewe sajabu watu paka atasemaje? Kwani hawezi kuzungumza? Kwani azungumze na wewe, wewe ni mtume ama una muujiza? Hawezi kuzungumza. Sasa wanyama waleta tasbih na ndege waleta. Sasa ikiwa wewe wastaajabu ndege, wastaajabu wanyama kupeana bishara, kwa nini ustaajabu majabali? Sio kubwa zaidi? Ngawa wanyama wana ulimi, wanyama wana mdomo, hajabali na ulimi na mdomo, hali kile tasbih limeleta kutoka hapo. Wala useme itawezekana vipi? Utakuwa kafiri. Qur'ani ya Sheikh. Kwani lazima kizungumza lazima kiwe na mdomo? Tole silaha ya ulimi. Simu yako zungumza ama izungumze? Ina mdomo. Gari au jioni gari siku hizi tena kuzungumza Kichina swa. Gari itamzaje Kichina? Ina mdomo, ina akili, ina ulimi. Mbona usajabu gari, usajabu vitu vyote zungumza, masimu zungumza, maradio zungumza, ma TV zungumza, kila kitu kwa zungumza wana. Mingine mahali utaona kasuku zungumza, kasuku azungumze. Mbona ustaajabu kasuku za Kiswahili, za Kiarabu? Unaona kasuku ingia salamu alaykum wa alaykum salam, utakujibisha na atakuita na jina. Kuna kasuku soma mpaka suratul Fatiha, kasuku soma alhamdu yote, soma Qurani haswa. Tena kwa wanyama wao kwa wamezungumza, wewe watakiani kwa ni mnyama? Basi na binadamu. Sasa inna sakhanna jibala, hakika sisi tumesakhirisha majabali, mau pamoja na yeye, yusabbihna, yaleta tasbihi, Yani yamtakasa Mwenyezi Mungu. Wale ndege walikuwa wakisikia tasbihi ya Nabii Daud na wao wakileta. Ndege kuzungumza ndio kawaida. Na nikisema katika khaswasi ya mtume, wanyama akizungumza mtume Kiarabu. Khaswasi ya mitume nyuma, wanyama akizungumza kwa lugha yao. Ndio nimesema sasa walimna mantiqa tayr, tumefundishwa lugha ya ndege, mantiq. Akwambia kalam mantiq. Mantiq ni vile wanavyotamka ndege. Nabii Sulemani akiwafahamisha watu ndege wanaoyasema. Lakini Bwana Muhammad wanyama akizungumza watu wenyewe wakisikia, yule pale azungumza na mtume, maswahaba ndio waliosikia akimwita Rasulullah. Sasa tunakwambia mtume atembea aitwe na paa, alimwita lugha gani mtume? Hivi paka tunanyao utazunguka msikizi mpaka kuita, ukiitwa Ali utafanya nini? Utazunguka. Na yule paa sema ya Rasulullah, mtume akafanya nini? Lakini kama kwa paa kule akipaa mtume angezunguka. Angezunguka. Maka hamwambie ya Rasulullah. Na utaona hadithi wala mtume hakuna riwaya kwa mtume aliwafahamisha maswahaba akamwambia bwana, mmesikia upaa sema nini? Mmemsikia huyu ngamia sema nini? Mmemsikia huyu mtume mwenyewe alikuwa akijua zile lugha. Licha mpaka mtume amezungumza na jabali la Uhud, amezungumza na al-Qasar, mtume tena kana uthbut ya Uhud, tulia Uhud, fama alayka la nabii wa siddiq wa shahida. Wewe una mtume umesema mpaka usema Umar Salman, mtume azungumza na Uhud, Uhud limlacheza la furahikia mtume. Mtume asema Uhud jabal yuhibbuna, yani Uhud inatupenda. Licha kuzungumza mpaka jabali lampenda mtume. Lilimpenda vipi? Lilimpenda vile lilivyompenda. Mtume aliita mti, fikiria. Mtume sababu akaja mti mpaka pale, mtu kamsujudia mtume, mtu kapiga shahada, mtu kampiga salamu mtume. Hasa sasa mbona ustaajabu mti hapo makubwa zaidi, mtu kupiga salamu na mtu kufanya nini? Kusujudu na kupiga shahada. Mtume miujiza. Angalia ile nyama dhiraa, nyama mbuzi amechinjwa na ametunwa na amepikwa, ile nyama ishachomwa. Na kamba ya Rasulullah takuni faini masmuma, usinile nini nasu nyama shekhe, nyama kuchomwa usema jamaa, miujiza mtume haya. Mbona ustaajabu nyama, ustaajabu wanyama, ustaajabu nyama, ustaajabu wanyama. Wanyama wako hai, ustaajabu ile nyama iliyochomwa na ikasema nyama kuchoma usema la takuna swa faini masmuma. Tena ya Rasulullah, mjumbe wa Mungu, ikakubali faini masmuma, mimi nina sumu. Nyama mwambia mtume usinile, mimi nina sumu. Tumswalie mtume. Kwa hivyo miujiza ya mtume useme haingia, itaingiaje akilini? Akili yako ni hiyo, usingana panga akili yako itaingia vipi? Si mpaka uwe na akili ya wenye akili ndio utajua kwa nini kuzungumza. Basi wanyama, majabali, ndege, bila ashii wal ishraq. Watwaira mashura, ndege wamekusanya, kullu wote lau awab, wenye kurudi kwake. Nabii Daudi alipawa naghma, alipawa sauti mzuri, alikuwa na naghma 70. Nabii Daudi alikuwa akisoma kile kitabu Zaburi Daud, akisoma ile Zaburi basi watu walikuwa kifa, wanyama wakisimama, alikuwa na sauti. Hata mtume akamwambia yule mmoja Abu Musa al-Ashari, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, wewe umepaza naghma katika naghma za Nabii Daud, maana pia una sauti nzuri. Washaddadna mulkahu, na tumekaza ufalme wake, yani tumefanya ufalme wake una ulinzi mkali, una maskari wakali. Wajua Nabii Daudi alikuwa na ufalme wake wenye kulinda ile mihrabu yake, kile kibla chake, kila siku ni jeshi 30,000. Yani jeshi 30,000 walinda mihrabu, kibla cha Nabii Daudi, jeshi lake la kulinda mimbari yake. Maana Nabii Daudi alikuwa mtu wa vita, alikuwa akitengeza nguo za vita, basi ile mimbari yake ikilindwa na jeshi 30,000 kila siku 30,000 wanalinda jeshi lake. Maana alikuwa ana jeshi kubwa sana. Ana mtoto wake Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alipata daraja zaidi. Nabii Daud alimzaa Suleiman. Ndio bahati, kuna mitume ndugu zao wamekuwa mitume, na kuna mitume watoto wao wamekuwa mitume, na kuna mitume imefuatana silsila. Mwangalie Nabii Ibrahim mtume, mtoto wake Isaka mtume, Yakobo mtume, Yusufu mtume, wanne hao.
Baba, babu, babu, babu wote mitume. Wengine ndugu, Nabii Musa, Nabii Harun ndugu wapata utume. Wengine mtoto na baba, Zakaria na Yahya, Daudi na Suleimani, baba na mtoto wafanya nini? Wamekuwa mitume. Hii ni wali bakti yao. Washaddadna mulkahu, tumeukaza, tumeupa nguvu, tumeulinda ufalme wake. Wa atainao alhikma, tumempa yeye hikma, maneno ya hikma, tumempa yeye utumi, tumempa yeye kupata katika mambo yake. Hikma ni utumi, hikma maneno ya hikma, hikma ni maneno ya akili. Ndio Mwenyezi Mungu asema yuti alhikmata man yasha wa man yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Umpa hikma anayemtaka, umpa hikma kwa khair. Angalia kuna vitu fulani Mwenyezi Mungu hakusema mwenye kupewa, asema umpa tu, yahtasu bi rahmati man yasha, humhusisha rehma anayemtaka. Dhalika fadlullah yuti man yasha, basi fadhila za Mungu mamtaka, rehma za Mungu, lakini katika hikma wa man yuta alhikmata faqad utiya khairan. Ukipewa hikma, Mungu akakupa akili. Maana hikma ni sunna, hikma ni maneno ya hikma, hikma ni hadithi, hikma ni utume. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, yani kitabu ni Qur'ani, hikma ni Uislamu, hikma ni maneno ya hikma. Na hikma ndio neema kubwa. Hakuna neema kubwa Mwenyezi Mungu akakupa hikma. Na ukitaka uwe na hikma, keti na wenye hikma ndio utapata hikma. Ndio keti na wajinga huwezi kuwa na hikma. Ndio kwamba jalisun hukama wasailul udhama wa khalitul kubar, yani ketini na watu, ukiketi na mwenye hikma ndio utakuwa na hikma. Waswali kama uketi na mvumbi utanuka vumba, vumba la sana. Wewe angalia wenye akili uketi nao utapata, lakini wewe huna akili, sio uketi na sio na akili utapata wapi akili? Ama wewe una akili kisha uketi na sio na akili utakosa. Ni kama lile kaa la moto uleke katika jivu itafanya nini? Itazima. Lakini ile kaa la moto katika makaa ambayo kama hajachoma ile makaa atapata hawa ile. Kwa tujaribuni, ima sisi tuwe na hikma, tuketi na watu tuwafundishe hikma, lakini sisi tuna hikma tukaketi na watu wasiokuwa na hikma, ama sisi hatuna hikma na tukaketi na watu ambao wasiokuwa na hikma. Angalia Luqmani amewekwa sura mzima, si mtume, lakini kwa sababu alikuwa na hikma, Mungu akapenda zile hikma zake, akaweka sura mzima kumweleza Luqmani kwa sababu amepewa hikma. Mungu ataka hikma, Mungu ataka hata ile dawa, udu la sabili rabbika bil hikma wal hikma. Hikma, tuwe na hikma katika kuzungumza, katika kufanya, katika kusikia, katika kutenda, katika kufikiria. Basi watainao hikma, tumempa yote katika taadhim, kwa aliyompa ufalme nani na nani. Mungu akasema shadatu wataitu, yani jame hiyo. Kisha wafasla al-khitab, na kupambanua yale mazungumzo, yani kubainisha kila makusudiwa. Na wengine wasema fasla al-khitab aliyopana Nabii Daudi ni ile kusema amma ba'du, ama wa ba'du. Katika maneno ya Kiarabu baada hindi na swala na salamu utasikia wa ba'du. Angalia katika sumtu amma ba'du falamma ta'allaqat iradatullah fil maqadir. Ukiangalia katika nini, katika Barzanji wa ba'du faqul, ima wa ba'du ama amma ba'du. Na hili iko hata Mtume katika hadithi zake amma ba'du, na ile amma ba'du maana yake ni baada ya swala, baada hindi na swala na salamu. Tafsiri hata katika kitabu cha Risala iko, katika kitabu Risala iko na vitabu zinginezo. Amma ba'du, ama baada ya swala, baada ya hindi na swala na salamu, ndio ile ba'du. Wa ba'du faqul, yani ba'du hapo imeondoshwa mudhafu, maana wa baada alhamdi wa salat, baada hindi na swala wa salam, ndio maana wa ba'du faqul, ama ba'du. Na ndio kuna bwana mmoja na kitabu chake haswa, kuna kitabu kizima kimetungwa kielezwa amma ba'du, kitabu kizima kielezwa amma ba'du tu, nini maana amma ba'du? Basi wenyewe kwambia mtu wa kwanza aliyosema amma ba'du wa fasla al-khitab ni Nabii Daud. Kwa hivyo inshallah na kupambanua mazungumzo. Kwa hivyo hizo ndio aya zetu za leo. Mwenyezi Mungu asema isbir, subiri ala ma yaquluna, kwa yule ambao kwamba wanayosema. Wadhkur abdana, mtaje mja wetu Dauda, Daud dhal aidi, mwenye nguvu, innahu, hakika yake awwabun, ni mwenye kurudi sana.
Inna sisi sakharna jibala, tumemsafirisha majabali mao pamoja naye, yusabbihna, yamtakasa Mwenyezi Mungu, yaleta tasbih bila ashi, wakati wa jioni, wakati wa ishai, wal ishraq, na wakati wa asubuhi, wakati wa mchana. Watwera, na ndege, mashuratan, wamekusanywa, kullun, ili tweri ni jami, tweri ni jami kama shajaru samako, kullun, wote lau kwa wabu, wenye kurudi sana. Washadadna, na tumekaza mulka ufalme wake, waatainao, tumempa alhikma hikma, wa fasla alkhitab, na kupambanua mazungumzo. Nataka katika kitabu za fiqh utaona nini? Faslun. Utasikia nini? Faslun katika risala, katika safina, vitabu zetu zote za fiqh utasikia fasl. Hata za tasawuf pia utaona kuna nini katika risala tumawana, katika naswai utaona tumekuwa fasl. Maana fasl ni kupambanua. Kwa hivyo zichwa kwa kwamba ziko katika masomo yetu, lakini ziko katika nini? Qur'an. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'u qawla fattabi'u ahsana. Allah subhanahu.